Circumstances. Thank you.
Thank you.
Labda wenzangu wameongea Kiingereza, wacha niseme kidogo kwa Kiswahili na nieleze Wakenya wazalendo ya kwamba tumepata habari ya njama za kuiba kura serikali hii ya broad based. Njama hii imetekelezwa kupitia IEBC commissioners wenyewe, polisi wa Kenya, na kuna wahuni ambao tayari wametayarishwa, wamepelekwa kule Mbeere, wamepelekwa Magarini, wamepelekwa Malava kule Kakamega. Na njama hii ni kwamba hawa wahuni wataanzisha fujo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, na polisi wataingilia kati kujifanya ni kama wanatuliza na waweze kusimamisha upigaji kura katika sehemu hizi tatu ambazo serikali tayari dalili imeonyesha watashindwa. Wanataka kugeuza uamuzi wa wananchi. Yetu leo ni kuambia Chairman Ethekon na Commission ya IEBC ya kwamba wana nafasi nzuri sana kuonyesha ya kwamba hii ni tume huru isiyoegemea upande wowote. Kupitia yale ambayo malalamishi tumefikisha mbele yao, kuanzia na mambo ya hongo kwa wapiga kura. Haswa jana kumekuwa na women rep wa Kakamega Bi Elsie Muhanda akigawa chakula cha msaada, relief food, mchele, maharagwe, akipeana mattress na blanketi ambazo mimi nilikuwa napeana nikiwa waziri wa special programs. Wale wamepata majanga kule Turkana, mafuriko kule Nyanza na kwingineko. Hii ni chakula ya dharura kusaidia msaada wale wameumia, sio wapiga kura, wakulima wa bidii ambao wana chakula chao, lakini wanatumia chakula cha serikali, mattress za serikali kununua wapiga kura wapigie kura. Sio hiyo tu, njama ya pili kando na hongo ni kutumia fujo, na hii fujo itakuwa kupitia hawa wahuni na polisi. Silaha hizi mbili za hongo na fujo tumejua zitatekelezwa wapi na nani. Kama Malava, nimetoka huko jana, mbunge wa Lugari Bwana Nabii Nabwera, tunajua ya kwamba wewe ndio komanda ambao umepewa jukumu hilo. Tunajua ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Oparanya na viongozi wenzetu kutoka magharibi mwa Kenya wamekuwa kwenye njama hii wakiongozwa na none other than Farouk Kibet, msaidizi wa rais, karani wa rais. Sasa ndio mdosi wa hawa jamaa. Kile anasema is what goes in Malava. Ameishi kule mwezi mzima hajaondoka. Na leo tunataka tumwambie Bwana Farouk Kibet, ile njama umepanga tunajua. Kulikuwa na njama ya kwamba viongozi waweze kushikwa. Mheshimiwa Senator Khalwale is targeted for arrest. Tunajua kuanzia usiku huu niko natafutwa. Senator Cleo Malala, Governor Natembeya na viongozi ambao wanaongoza kampeni zetu. Hii njama wanataka waweze kutisha wananchi wasijitokeze kupiga kura wakisikia viongozi wao wameshikwa na polisi wengi wamemwagwa, watu waogope kujitokeza. So siku ya leo tunataka tuambie tume hii, mtihani huu msiopita, mjue ya kwamba tayari mtakuwa mmeanguka. Kama ni mock exam, this is a litmus test kwa tume hii. Na Bwana Ethekon, with your commissioners, trust is earned. The confidence in the public is earned. And once you lose it, you can never recover it. This is like virginity, once lost can never be recovered. You have an opportunity. Mna nafasi nzuri kuthibitisha wazi ya kwamba ninyi ni tume huru. But beginning tonight, going into tomorrow, mjue ya kwamba kama viongozi wa upinzani twajua zile njama mmepanga na mtahusika. Sitaki niseme mengi, niombe ya kwamba wapiga kura, supporters wetu, msiogope, mjitokeze, tutakuwa nanyi.
Kuanzia usiku wa leo hadi usiku wa kesho, kura zikihesabika, tuko na vijana wetu wamejitokeza. Uamuzi tayari, vile tumetembea kama United Opposition, tukiwa Kakamega, tumekuwa Mbeere, tumekuwa Magarini, wananchi wa Kenya washaamua. Jaribio la kugeuza uamuzi wa Wakenya laweza likaleta maafa kama yale tumeona Tanzania. Na haya tunaambia Bwana Ruto, Kenya si Tanzania. Lakini huenda ukageuza Kenya kuwa Tanzania beginning tomorrow, kama yale Suluhu alifanya kule Tanzania, na watu wastaarabu kabisa wa Tanzania wakajitokeza. It will be worse in Kenya if you try. Let the people decide. That is the essence of democracy. Do not try to subvert the will of the people. Hiyo ni ilani tu tunatoa, na tunasema ya kwamba wapigaji kura mjitokeze. Ile fujo tumeona pale Kabuchai, nimekuwa na Mheshimiwa Gachagua kule Narok, ile fujo tuliona pale, it is very clear that this commission has been compromised. But you have 24 hours to prove yourselves. Asanteni sana.
Just one minute, I saw. Yeah, sure. I forgot one thing. We have credible information as part of the strategy in case they don't succeed during the day to introduce the pre-marked ballots. The officers in civilian will cause chaos at 5 to delay the counting until nightfall. And once it's dark, the PS for Energy, Alex Wachira, has confirmed to everybody that there will be power blackout in all these areas so that it creates the best environment for chaos and for getting the pre-marked ballots into the ballot box. We want the CS Energy, Opiyo Wandayi, to confirm to the people of Kenya, because it's important, that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections. Because this will be a clear testimony that all institutions in this country have failed. And they are part of the Kenyan fraud of stealing from the people of Kenya their birthright. And Alex Wachira has confirmed in that meeting that was in Embu. And what I must tell these government people is that the police force is as dissatisfied as the rest of Kenyans. That police force is divided right in the middle. All those things, they are being planned, they are being relayed to us in real time. Because these are also parents. Their payslips have been raided. The police, they are complaining. Share deductions, housing levy. They are equally discontented. Most of presiding officers who have been approached, their teachers, they are very discontented. So all those things you are planning, using government might, is in public knowledge, and it will be relayed as it comes. So we are also asking the media.